Wakati harusi ya msanii Jux pamoja na Priscilla Ojo kutoka Nigeria ikiendelea kutawala mitandao kupitia hashtag JP2025 bwana, aliyewahi kuwa mpenzi wa Jux anajulikana kama Karen Bujulu bwana, ameibuka na ujumbe mzito unaonekana kufungua ukurasa wa maumivu aliyoyavumilia kimya kimya kwa muda mrefu sana. Bwana, kupitia Insta story Karen aliandika ujumbe ambao ulisomeka kama hivi bwana: nimekuwa kimya kwa muda mrefu huku watu wakichafua jina langu na kusambaza uongo. Sikumkosea mtu, mimi ndiye niliyefanyiwa usaliti. Nilivumilia kwa muda mrefu, nikasamehe hadi niliposhindwa kuvumilia tena, ndipo nikaamua kuondoka. Sikuzungumza kwa sababu sikuwa na haja ya kujieleza mtandaoni, lakini kwa namna fulani kila ninachoandika hugeuzwa kuwa habari juu yake. Hebu nieleweke wazi, nimesonga mbele, nimepona na kuhakikisha sitaki kitu chochote wala mtu yoyote kurudi. Natamani kila mtu awe na amani, naomba tu niachwe nje ya kurasa niliyofungua tayari. Huo ndio ujumbe ambao ulitafsiriwa kama jibu la kihisia dhidi ya matukio mengi yasiyojulikana kabla ya harusi ya Jux pamoja na Priscilla. Hii Insta story bana ni moja kati ya story ambazo sasa hivi zinazungumziwa sana, na nimefanya kama ku translate fulani hivi sababu alikuwa ameweka hii Insta story kwa lugha ya Kiingereza na kama nikiamua kuinukuu moja kwa moja alikuwa ameandika kwamba I've kept quiet for the longest while people dragged my name and ran with lies. I didn't cheat. I was the one who got cheated on. I stayed too long, forgave till I couldn't anymore, and then I left. I didn't speak because I didn't see the need to explain myself online, but somehow everything I post still gets turned into something about him. Let me be clear, I've moved on, I've healed. I promise you, I don't want anything or anyone back. I truly wish everyone peace. I just ask to be left out of the chapter I've already closed. Anaomba kabisa yeye nje ya ukurasa ambao aliufunga kitambo sana. Anasema kwamba ni ukurasa ambao tayari alishaufunga, sasa anaomba awekwe nje kabisa ya ukurasa huo. Sasa Karen hajamtaja Jux moja kwa moja, lakini muktadha wa ujumbe wake na muda aliochapisha siku chache tu baada ya harusi ya Juma pamoja na Priscilla unatoa sababu ya kuamini kuwa ujumbe huo umetumwa kutokana na hisia za ndani alizonazo. Wakati tunashangilia ndoa ya Jux na Priscilla kama sinema ya mapenzi, kwa Karen tukio hilo linamkumbusha maisha ya mapenzi yaliyovunjika, uaminifu uliochakaa na ukimya uliobeba muda mrefu sana. Lakini kwa ujumbe wake Karen anaonekana kuhitimisha hadithi hiyo kwa msimamo kwamba amefunga ukurasa na anaomba aachwe. Sasa maoni yako kwako mtazamaji wa Rama K Online, lakini pia shabiki wa Jux, unahisi kwamba kulikuwa na haja yoyote ya Karen kuja kutoa message kama hii hapa? Do you think hii itakwenda kufunika maumivu na itakwenda kufunika basi zile tafsiri ambazo watu wamekuwa nazo dhidi yake? I don't know, lakini siku zote ni kupaga habari, mimi wanategemea sana kutana maoni na comment zako pale chini kwenye comment section. Stick around. Hii hapa bwana ndio Rama K Online.